Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia matatizo ya macho na namna trakoma inaweza kusababisha upofu. Tutaelekea nchini Tanzania kuona maendeleo yanayoendelea katika sekta ya afya, na tutaangalia ugunduzi mpya unaoendelea kuhusu malaria duniani. Hujambo na karibu kutazama Maisha na Afya. Wiki hii tunaangazia tatizo la macho, ambapo takriban watu bilioni 2.2 ulimwenguni wana matatizo ya macho au ni vipofu. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, karibu nusu ya idadi hiyo wangeweza kupata huduma ya afya kuzuia tatizo hilo katika jamii zetu. Ulemavu wa macho unatokana na sababu mbalimbali, inategemea watu wana fursa kwa kiwango gani cha kupata taarifa pamoja na huduma ya utunzaji wa jicho. Mtu anatambulika ni kipofu anapokosa uwezo wa kuona kitu chochote, ikiwemo mwanga wa jua, taa au kitu kinachofanana na hivyo. Miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kuwa kipofu ni kupoteza uwezo wa kuona, ni pamoja na kupata tatizo la mtoto wa jicho, glaucoma, river blindness au onchocerciasis. Inaelezwa katika nchi zinazoendelea watoto ni miongoni mwa watu wanaotaabika sana na mtoto wa jicho, na hivyo basi kupelekea kupata uharibifu wa jicho. Tuelekee nchini Kenya, mahala ambapo takriban watu milioni 7 wanaishi katika maeneo hatarishi ya kupata trakoma. Ni maambukizi ya bakteria ambayo hupelekea upofu katika jamii nyingi huko barani Afrika. Trakoma ni ugonjwa uliopuuzwa wa kitropiki, lakini habari njema ni kwamba ugonjwa huu unazuilika. Kenya inafanya kazi kuzuia usambazaji wa ugonjwa wa trakoma. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Nailadi Nolomeri mwenye umri wa miaka 46 ni mwingi wa matumaini baada ya kunusurika kupoteza uwezo wa kuona. Nailadi ni mojawapo ya raia wa Kenya walioathirika na ugonjwa wa trakoma kabla ya kufanyiwa upasuaji wa macho na kuanza tena kuona vizuri.
Eton itu abaki naa kaisumbua apa oleng.
Kabla nitibiwe haya macho, kichwa changu kilikuwa kinauma sana. Nikienda kuchunga mifugo nafunika jicho kwa sababu ya uchungu. Sikujua shida ilikuwa wapi hadi siku moja nilijiwa na wahudumu wa afya wanaotafuta wale watu wanaougua ugonjwa wa trakoma.
Trakoma ni ugonjwa ambao huathiri macho na kusababisha vidonda kwenye mboni ya jicho na hatimaye kusababisha upofu. Peter Ekum, daktari wa upasuaji wa macho ambaye amekuwa akiwafanyia wagonjwa wa trakoma upasuaji wa macho kwenye kaunti ya Kajiado, anasema kidonda hicho kisipotibiwa vizuri kinapona kwa kuacha alama nyeupe na kusababisha mtu asione vizuri.
Sababu ya ugonjwa huu kuwa mwingi ni kwa sababu wafugaji wanaishi pamoja na mifugo. Wanapoishi na mifugo, ile samadi inafanya nzi waweze kuzaana kwa wingi. Ndio alafu sasa hiyo ile bakteria ambayo inasababisha trakoma yatoka kwa macho mtoto yaenda kwa mtu mzima, na ugonjwa huu unapoendelea kwa muda, ikiwa inampata mtu ikipona, inampata mtu ikipona, akifikisha miaka 40 inakuwa ile hii nywele kope za macho zapenduka na kuangalia ndani ya macho, yanaanza kugwaruza gwaruza, yanaweka kidonda, kidonda itakuja ipone na iache, inaacha ile kama kitu nyeupe kwa macho, na hiyo ndio inazuia mtu asije akaona.
Wengi wa wagonjwa wa trakoma husalia manyumbani wasiweze kutafuta matibabu ya haraka, na wale wachache ambao hufika hospitali hufanya hivyo wakiwa wamechelewa sana, kulingana na Emily Naisaka, mhudumu wa afya.
Sema tu hii ni ugonjwa ilikuwa. Wengine wanasema ni uzee, mwingine anasema wakati mnyole inakudunga kwa macho ni uzee imekaribia. Lakini tulikuja kutembea na wao, tulikuwa tunaingia kwa maboma. Mtu alikuwa anatuona anasema mnatafuta nini? Tunawaambia tumekuja kuangalia watu macho. Wengine walikuwa wanakataa. Mpaka hata wasai tuko na cases ambayo watu wanasema mimi siwezi tibiwa kwa sababu nikitibiwa macho itapotea. Ilikuwa ni shida.
Asilimia 85 ya wagonjwa wa trakoma wapo barani Afrika, visa vingi vikisababishwa na bakteria wanaoishi kwenye maeneo yenye uchafu ndani ya samadi, kinyesi cha wanyama na kusambazwa na inzi.
Ugonjwa wa trakoma ni ugonjwa ambao unapatikana kwa sehemu ambazo wanaoishi ni wafugaji wa mifugo, mbuzi, kondoo, Na kuna katika nchi hii ya Kenya tuna counties 12 ambazo ziko na ugonjwa huu. Kaunti kama Kajiado, kuna Turkana, West Pokot, kuna Baringo, pia kuna sehemu kama hata Kitui ambayo sio penye wafugaji wanaishi. Na ugonjwa huu unapopata mtu inapoanza inaanza na watoto wadogo ambao pengine bado wananyonyeshwa, wanabebwa na wamama.
Nchini Kenya, zaidi ya watu 53,000 wanaugua ugonjwa wa trakoma kimya kimya kwa kujificha. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa duniani kote ugonjwa huu umeathiri watu bilioni 1. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Kajiado.
Wakati huo Maisha na Afya imezungumza na mtaalamu wa masuala ya macho Dr. Hunter Chewek ambaye pia ni rais wa Clinical Services and Technologies of Orbis. Anaeleza umuhimu wa kutunza macho yetu ili kuepuka kupata upofu.
The vast majority of the world's vision loss can be prevented or cured.
Kutoona kwa watu wengi duniani kunaweza kuepukika ama kupona, na asilimia 90 ya haya yanatokea katika nchi zenye kipato cha chini na kati. Ni mzunguko wa umaskini na kutokuona, wakati Orbis inaweza kufanya upasuaji wa dakika 10 ama 20 na mtu anarudi tena kufanya kazi ama shuleni.
We're getting better at recognizing, treating.
Tunaendelea kufanya vyema katika kutibu, kutoa elimu na kusambaza matibabu. Na hii ndio mfano wa vitu vinavyosaidia kuepusha tatizo la kutokuona na trakoma. Lengo langu ni kuona kuwa kabla sijafariki, magonjwa haya yanaondoka kabisa duniani.
Right now, today, we are doing the first ever clinical trial for artificial intelligence in the country of Rwanda.
Hivi sasa tunafanya majaribio ya artificial intelligence nchini Rwanda. Ni furaha sana kufanya kazi na wenzangu kufanikisha hili katika sehemu za vijijini za Rwanda. Tunaweza kuwapa watu matibabu ya hali ya juu ambayo yapo pia New York, London na Toronto.
Unatazama Maisha na Afya ikikuletea habari na ripoti mbalimbali zinazohusu afya duniani kila wiki kutoka VOA Swahili mjini Washington. Sekta ya afya nchini Tanzania inaendelea kukua kutokana na uwekezaji unaofanywa nchini humo kwa upande wa miundombinu na vifaa tiba vya kisasa. Kufungwa kwa mtambo mpya wa matibabu ya moyo wa Catheterization Laboratory ukiwa na teknolojia mpya ya Carto 3 kunaelezewa kutachangia zaidi utolewaji wa huduma za kibingwa za matibabu ya moyo ndani ya nchi hiyo na kusababisha wagonjwa wengi zaidi kukaa nchini humo kupata gharama kwa bei nafuu kulikoni kwenda kupata tiba nje ya nchi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete hapa Dar es Salaam imekuwa ikitoa matibabu ya moyo bila kufanya upasuaji kwa takriban miaka 5 sasa, ikitumia mtambo wa Catheterization Laboratory. Hata hivyo, mtambo huo wa awali haukuwa na teknolojia ya Carto 3 ambayo ipo katika mtambo huu mpya. Kwa mujibu wa daktari bingwa wa moyo, wagonjwa wengi wanaopata matatizo ya moyo husababishwa na mfumo wa umeme wa moyo. Hivyo awali ilikuwa inachukua muda kufanya vipimo ili kugundua tatizo, lakini sasa kwa mtambo huu mpya uchunguzi unafanyika na kugundua tatizo kwa wakati mmoja.
Sasa kwa kuwepo mfumo huu ambao una map, Carto 3 ina map, inasoma moyo kwa ndani, inakupa ramani kabisa ya wapi kumeathirika na huo mfumo wa umeme, na inakuongoza wewe moja kwa moja kwamba wapi ukatibu. Okay? Katika matibabu kuna aina nyingi za matibabu ambayo unaweza kufanya kuweza kutibu huu mfumo wa umeme wa moyo kutokana na aina mbali ya ugonjwa ambao mgonjwa amenao.
Huduma za kuzibua mishipa ya damu na kuweka vifaa vya mfumo wa umeme kwenye moyo ni miongoni mwa huduma za kibingwa zinazotolewa katika taasisi hii. Dr. Huzeima Kanbai, bingwa wa matibabu ya moyo bila kupasua kifua, anasema kwa mwaka wanatoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa takriban 1500. Kupatikana kwa mtambo huu mpya kutasaidia kutoa huduma kwa wagonjwa wengi zaidi.
Kwa cath lab moja tulikuwa nafika mpaka 1200 mpaka 1400. Inakuwa na procedure hizo kuzibiwa mishipa, kuangalia mishipa na wale watoto na wale kwa betri. Tunategemea na cath lab mpya tunayo sasa hivi tutafikisha mpaka 2000 na zaidi, ambapo wagonjwa tofauti tofauti wanakuja kutoka mkoani na wana shida hizo ambapo za mishipa, Mfumo wa umeme, wengine moyo wao zinaenda polepole ambapo hazina sababu, ndio wanawekewa betri hizo.
Chuo cha Sayansi na Tiba Shirikishi Muhimbili MUHAS ambacho kipo jirani na taasisi hii ni miongoni mwa vyuo vinavyonufaika na uwepo wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete katika kutengeneza madaktari wabobezi wa matibabu ya moyo. Dr. Huzeima anasema wana madaktari wanafunzi takriban 18 hivi sasa.
Wanafunzi wanaanza na 2-year program ambapo ni MSc Cardiology, ambapo wanapitia muda kwa kila department na huku cath lab wanapita pia. Baada ya hapo wataamua kwamba wanataka kujifunza interventional cardiology, ambapo ni hii field inaitwa interventional cardiology, ambapo ina intervene kwa njia tundu ndogo tunaita, au wanaweza kwenda kwenye cardiology peke yao. So watu ambapo watataka watakuja kwetu, wanakaa mwaka moja zaidi kujisoma hiyo na kujifunza huku. So tunategemea tutapata wanafunzi wengi ili tuendeleze, sababu tuna cath lab mbili huku, moja tayari iko Dodoma.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameeleza azma ya serikali ya kuendelea kuboresha mifumo ya afya nchini, hasa huduma za kibingwa ambazo zimekuwa zikigharimu fedha nyingi. Uwepo wa taasisi hii umesaidia kuokoa zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 250. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na ripoti iliyochapishwa katika jarida la afya la The New England of Medicine inaonyesha kwamba jinsi mbu ambao wanazalishwa kwenye maabara wanavyoweza kuokoa maisha. Wadudu wakiambukizwa bakteria wanakuwa hawana tena uwezo wa kusambaza denge. Khadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wetu Arash Arabasadi.
Watafiti katika maabara hii huko Rio de Janeiro wanawatenga lava kutoka kwa mbu ambao hawajaambukizwa bakteria Wolbachia. Maambukizi huenda kazuia uambukizaji wa virusi kama homa ya vipindi dengue. Mtafiti Dr. Bettina Duvoni anaelezea kuwa hii huenda ikawa ni mwanzo tu.
Os primeiros experimentos foram com dengue.
Majaribio ya kwanza yalikuwa kwa dengue. Hivi karibuni tafiti zimechapishwa zikionyesha kwamba pia kuna uwezo wa kupunguza maambukizi ya Zika na chikungunya. Tunachofanya hivi sasa ni kuhamisha ujuzi huu wa sayansi ya msingi ili kupanua majaribio haya ili kulinda watu, na matokeo ambayo tunaangalia yanaonyesha kupungua.
Watafiti wanaambukiza na kuachia mbu katika maeneo ya nchi kama Arizona, Brazil, Indonesia na Vietnam. Halafu wanapima maeneo hayo dhidi ya kundi la kijamii nje ya maeneo hayo na mbu Wolbachia. Duvoni anaelezea zaidi.
E a gente faz isso para dengue, zika.
Tunalinganisha maeneo ambayo yametiwa dawa na maeneo ambayo hayajashughulikiwa, na maeneo haya mara zote yanafanana. Kwa hiyo tunachofanya ni kulinganisha maeneo ambayo yameshughulikiwa na yale ambayo yako tu yameachwa. Maeneo ambayo hayajashughulikiwa kwa dawa, tunaangalia hali ilivyo. Matarajio yetu ni kwamba tunahitaji kuwa na walau kipindi cha miaka 3 ili kupata mwelekeo mzuri kuonyesha matokeo ambayo ndiyo yanakuwa ushahidi katika shughuli hii.
Watafiti wanasema ni mapema mno kufahamu athari zake kwa kiwango kikubwa, kwa vile mbu huenda wamebadilika kulingana na mfumo wa ekolojia. Lakini kwa sasa matokeo ya utafiti wa Indonesia hivi karibuni yaliyotolewa katika jarida la The New England Journal of Medicine yalionyesha kuwa hiyo imeshuka kwa asilimia 77 katika tukio la homa ya vipindi na idadi ya watu ambao kwa kawaida walihitaji huduma ya hospitali kutokana na virusi ambavyo vilishuka pia nayo kwa asilimia 80. Utafiti uliongozwa na wanasayansi wa World Mosquito Program na itapanuka programu hii hadi nchini Colombia, Sri Lanka, India na eneo la Pacific Magharibi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakamilisha muda wake kwa wiki hii. Bila shaka mtazamaji, kuanzia sasa utaanza kuboresha namna ya kutunza macho yako ili kuepukana na aina yeyote ile ya uharibifu wa macho. Macho ni kiungo muhimu sana na yanachukua nafasi nyeti kwa maisha ya binadamu. Nikikuaga kutoka Washington, naitwa Mkamiti Kibayasi.